Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Baadhi ya wasambazaji wa bidhaa jijini Dar es Salaam wameibuka na kutupia madai kwa wamiliki wa supermarket ya Smart Buy iliyopo kwenye jengo la Plam Village Mikocheni jijini humo. Wakizungumza na Mwananchi Digital, wasambazaji hao walidai kuwa hawajalipwa fedha zao kwa muda mrefu, hivyo kutilia mashaka maslahi na uhusiano wa kibiashara na duka hilo.
Halima Abdalla Maganga, natokea kampuni ya Brand Distributors Limited iliyoko Mbozi Road. Niko hapa kuwakilisha supplier wenzangu, yani wasambazaji wa bidhaa mbalimbali ambao tulikuwa tunaisupply. Wateja wetu walikuwa ni Smart Ventures au Smart Buy hapa katika jengo la Plam Village Mikocheni kwa Warioba. Sisi wasambazaji tulikuwa tunaleta bidhaa tofauti kama vile vyakula na visivyo vyakula. Hawa walikuwa ni wateja wetu kwa muda mrefu toka walivyoanza biashara yao. Lakini kufika kuanzia mwaka jana kuja mwaka huu kidogo kukawa kama kuna kusuasua kwa biashara. Maana yake biashara mizigo tunawaletea lakini hawatulipi kwa wakati na cheki zina bounce. Kila tukipeleka benki cheki zina bounce, ukija wanakupa stori mbili tatu, wanakupa cheki mpya, maisha yanaendelea. Sasa kufika mwezi wa pili tukakuta wamebandika karatasi tangazo. Kwanza siku ya kwanza wakasema kwamba kuna shoti ya umeme watairekebisha kwa ndani ya siku moja. Tukanyamaza. Siku ya pili tukakuta notice nyingine kwamba jengo supermarket imefungwa ya Smart Buy kwa muda wa siku 7 za kazi, alafu tutajulishwa for further notice. Lakini toka hapo hatukupewa tena taarifa yoyote. Kwa hiyo ile ikaendelea vile, tunaumiza vichwa sisi wasambazaji tunalia, manake kuna watu wanafanya biashara kama wameajiriwa kama mimi, na kuna wengine ni wajasiriamali wadogo wadogo na miradi yao. Sasa tukaamua kwamba hebu leo Jumatatu tuje kama jana. Tukaamua kwamba hebu leo tuende jamani, tukajua nini kinaendelea, mbona kuna sintofahamu. Cha ajabu tulipofika hapa tulichokikuta kwa kweli sio kitu kizuri, kinasikitisha. Kwa sababu tumekuta wamefungua huu mlango wao wa receiving tunakoletea mizigo, alafu wanapaki mizigo kwenye maboksi. Tulipouliza wanatuambia kwamba wanafanya stock taking, kuna mtu anataka wamuuzie ule mzigo ili waweze kutulipa.
Mimi ni mwakilishi kutoka Dairyland. Jana tulikubaliana leo tukutane ili tuweze kufikia mwafaka. Lakini mwafaka ambao tumefikia leo, tumeweza kujadili, tukakutana na muhusika wa Smart Buy, tukakubaliana kwamba kikao kinachofuata tutakutana tarehe 27, ambapo tarehe 27 yeye kama yeye sasa ndo atafanya maamuzi ya kukubali kwamba yeye kama yeye atatulipa lini. Umenielewa?
Sawa, na labda mnamdai kwa sababu zipi hasa na kwa nini mmefikia hatua ya kudaiana nyinyi naye?
Kwa utaratibu wa supplier kwa kuna makubaliano kwamba kuna makubaliano na credit ndani ya siku 20, kuna wengine 21, wengine 30, wengine wiki mbili. Lakini mpaka tulipofikia hapa yale makubaliano ya siku ya 30 yashapita. Alafu muhusika amefunga duka ambaye ni Smart Buy. Kwa yani hajatoa taarifa yoyote, ana tatizo gani, ana shida gani. Wahusika ukiwapigia simu hawapokei. Ndio maana ukaona jana kukaa kuna taharuki ambayo imetufanya leo tukutane.
Kwa majina naitwa Pendo Ludovick, natokea kampuni ya NN General Suppliers Limited. Ni wasambazaji wa pedi za HQ. Kilichopo hapa ni mkusanyiko wa baadhi ya supplier ni
Amna, namsikia mimi, endelee tu. Anza.
Kwa majina naitwa Pendo Ludovick, natokea kampuni ya NN General Suppliers Limited na ni wasambazaji wa pedi za HQ. Kinachoendelea hapa ni mkusanyiko wa suppliers, baadhi ya suppliers japokuwa sio wote, ambao tunawasupply Smart Buy, tunafanya nao biashara. Tulikuwepo hapa tangu jana kujua mwafaka nini kinachoendelea kuhusu deni letu. Tunawadai na wenyewe wanataka kutoroka na pesa zetu, so ili search kutoroka, lakini hawajatupa majibu kamili kuhusu nini kinaendelea kuhusu madeni yetu. Tumekuwa tukiwasupply bidhaa zetu, kipindi cha nyuma wametulipa vizuri, lakini hapa mwishoni wameondoka na hela zetu na hawajatoa taarifa kamili kwamba kama biashara inafungwa, nyie mtalipwa kwa namna gani, mtalipwa au nini kitakachoendelea.
Mimi naitwa Edward, nawakilisha kampuni ya DNJ Distributors. Tunadai Smart Venture ambao tulikuwa tunasambazia mzigo kwa makubaliano ya kuuza mzigo na kutulipa, lakini tumepata changamoto kipindi cha nyuma, walifunga duka bila kutoa sababu gani wamefunga duka, wakafungua mara ya pili na hawajatupa sababu. Kama unavyotuona tupo supplier wengi hapa tunadai malipo yetu, na mpaka sasa hivi hajapata mwafaka wowote wa kuhusu kulipwa, na leo ndo tumekutana kwa mara ya kwanza Na wamesema tutakutana kwa mara nyingine tena ili tujue mwafaka wa malipo yetu atavyotulipa.
Aidha, Mwananchi Digital ilifanya jitihada ya kuzungumza na uongozi wa Smartbuy ili kupata taarifa kwa undani zaidi ya kile ambacho kinaendelea, na haya ndio yalikuwa majibu ya mmoja kati ya viongozi wa duka hilo.
Na wao kama wamedai wanataka kuripoti, sawa, waripoti, lakini sisi hatutaki kuripoti anything.
Kwa hiyo ukweli ni kwamba ofisi yenu imefungwa na hamjafanya malipo.
Kama wamesema hivyo, that maybe.
Sawa, asante sana kwa ushirikiano wako.